Ziara yetu ya leo ilikuwa ni kuangalia tu miradi ya ujenzi wa barabara katika wilaya ya Kigamboni ambayo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshaanza kuifuatilia. Sisi kama mkoa tumekuja kujionea hatua ambazo zimekwisha kufikiwa. Kama unavyofahamu, daraja la Mwalimu Nyerere lilizinduliwa na rais wetu wa awamu ya 5 na kuna kipande kwa kimebaki ambacho kilihitaji kurekebishwa ili iweze kuwa na thamani ya daraja lenyewe. Kipande chenyewe kimefanywa kazi kwa kiwango kikubwa na ni gari tatu kuja gari tatu kutoka, na kwa maelezo tuliopewa ni kwamba mwezi wa 10 tarehe 31 watakuwa wamemaliza hiyo kazi. Lakini hapa tulipo tuko kwenye roundabout ambayo itakuwa na mita 250 kuelekea Feri na mita 250 kuelekea Kibada, ambazo nazo ziko sehemu ya mradi wa kukamilika ndani ya kipindi hicho kifupi ambacho kimesemwa, maana yake mwezi wa 10 tarehe 31. Lakini tumeenda wenyewe tumejionea Vijibweni Hospital ambao ndio hospitali inatumika kama ya wilaya kwa sasa, sababu tayari tuna mpango wa kujenga hospitali nyingine na Rais Magufuli ameshatoa bilioni 1.5 hospitali ya wilaya ya Kigamboni itakayojengwa kwenye makao makuu ya wilaya, lakini kwa sasa inayotumika ni ya Vijibweni, na penyewe kuna urefu wa mita 800 kutoka katika hii barabara inayokwenda Kibada ili kuwafikisha wananchi katika hospitali hiyo. Nao tumekagua, imekamilika. Kazi iliyobaki ni ndogo ya kurekebisha tu baadhi ya maeneo hususan ya mitaro. Lakini tumejionea wenyewe pia mita 475 za katika kata yetu ya Kigamboni kuelekea pale KKKT, kutokea KKKT kwenda kuungana na barabara inayokwenda Mji Mwema, na wenyewe wanakamilisha mitaro, lakini barabara imekaa katika mazingira mazuri. Tumeenda wenyewe tumejionea mito au madaraja yaliyoondoka kutokana na mvua zilizonyesha kipindi cha nyuma na kuleta madhara makubwa kwa wananchi, ikiwemo na eneo la Puna. Lakini hatua zinaendelea vizuri na wakandarasi wanafanya kazi nzuri, na ni matumaini yetu kwamba kazi kubwa itafanyika. Kutoka pale Feri kwenda mpaka Kimbiji takriban kilomita 17.5 zimeshakwisha kukamilika kwa lami. Lakini kuna kipande cha kutoka pale Kimbiji kwenda kama unaelekea Pemba Mnazi ambapo bado haijakamilika kwa lami, na yenyewe iko kwenye mpango wa kujengwa kwa lami. Lakini kama nyewe mnavyofahamu, tumetokea pale Kimbiji pia tumerudi kwenda pale Kijaka inayokwenda moja kwa moja Msongola, no sio Msongola, Msongola ni Mwasonga, inayokwenda mpaka Mwasonga. Pale kuna urefu wa kilomita 8 na penyewe panahitajika kujengwa kwa lami. Lakini kutoka pale tulipokwenda Mwasonga inayokuja mpaka hapa tulipo mpaka Kibada ni kilomita 16. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa TANROADS. Hawajapata pesa ya kutosha, lakini tayari tuna wakandarasi watatu ambao wanarekebisha angalau barabara iweze kupitika. Na mpango uliopo ni kuhakikisha kwamba barabara hiyo si tu kwamba inapitika kwa kuwekewa molam, lakini pia kuna mifumo ya kupunguza maji yasikatize katikati ya barabara na kuleta madhara makubwa kwa muda mfupi au uharibifu katika ujenzi wa barabara ya kuwekea molam. Kwa lugha nyepesi ni kwamba miradi iliyoko huku, ukiangalia mradi ambao unasimamiwa TARURA ambao una thamani ya bilioni 1.8 na mradi unaosimamiwa na TANROADS ambao una bilioni 3.6, miradi hii yote inaendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba Kigamboni na yenyewe inafunguka. Lengo la serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli ni kuhakikisha kwamba Kigamboni unakuwa ni mji wa kisasa, lakini pia mji wenye barabara za lami. Tunaendelea kujenga hoja kuona namna gani ambavyo lami hii itakwenda kwa spidi ya viwanda, kwa sababu Dar es Salaam haina sehemu ya kupumulia zaidi ya Kigamboni. Tuna kata 9, lakini kata zingine 4 au 5 ndo zenye maeneo ya watu wengi, lakini kuna kata kubwa 3 ambazo hazina watu, na ndani ya zile kata kuna maeneo yametengwa ya viwanda zaidi ya viwanda 240. Viwanda hivi vinahitaji mambo makubwa matatu: moja, maji ya uhakika, lakini la pili, barabara ya uhakika, lakini la tatu, umeme wa uhakika. Tushaongea tayari na waziri wa nishati ambaye tulimuomba tusaidie kuunganisha gesi ili iweze kupatikana ndani ya viwanda vitakavyojengwa ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini pia kama unavyofahamu, TANROADS ndio yenye barabara, na kutoka pale Kijaka kuja moja kwa moja mpaka Mwasonga pale tumeomba ili iingie Sio chini ya ndugu zetu wa TARURA, na kile kipande cha kutoka Mwasonga kuja moja kwa moja mpaka hapa Kibada, kuhakikisha kwamba wananchi wana nafasi ya kujengewa barabara ya lami. Tukifanikiwa, maana yake ajenda yetu ya tatu ya kuwa na yadi ya kisasa, showroom za kisasa Kigamboni itakuwa imefika pahala pake. Showroom hii tunahitaji kwa sababu ndio showroom pekee itakayokuwepo Afrika Mashariki na Kati, ambapo watu wote wa Tanzania walioko nje ya Tanzania, maana Afrika Mashariki, na walioko nje ya Afrika Mashariki, maana Afrika Mashariki na Kati, wanaotumia bandari yetu ya Dar es Salaam watakwenda kuitumia Kigamboni kama ndio duka lao la kununua magari. Fursa hizi zote za showroom, fursa ya kuwa na viwanda, nina uhakika utaweza kwenda kuinua uchumi wa wanakigamboni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sisi tunaomba wanakigamboni waendelee kushikamana na Rais wetu Magufuli kuhakikisha kwamba haya maendeleo yanapatikana, lakini pia tunatunza miundombinu. Na waelekeza watu wa TANROADS chini ya DC wetu kutokea hapa kwenye roundabout kwenda mpaka pale feri, yale maeneo yote ambayo walichimba na kukata zile lami mbovu kuziwekea alama, ili wananchi hawa hasa waendesha bodaboda wasipate ajali au wasiingie kwenye mashimo, wakaribu na vifaa vyao ambao ndio mitaji ya kazi za maisha yao. Lakini pia tumekubaliana na DC atalisimamia hili kuhakikisha kwamba hapa darajani katika hizi barabara sita zinazojengwa, kuhakikisha kwamba tumeweka miundombinu ya kuwezesha mazingira mazuri kwa wananchi wanaozunguka hii barabara. Mojawapo kuhakikisha kuna sehemu ya kuvuka, kivuko cha wananchi wanaotembea kwa miguu, lakini cha pili kuhakikisha kwamba kuna stendi, lakini na tatu ambalo kubwa nimelifurahia ni ule mfereji wa mita 400 uliokwisha kutengenezwa kuhakikisha kwamba yale maji yalikuwa yanatesa wananchi wa Kigamboni hususani hapa mtaa wa Visiwani yanaondolewa hata katika kipindi cha mvua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Kama mnavyojua kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, eneo pekee ambapo ni valve ya kupumulia ni Kigamboni, na miradi yote ya kimkakati iko Kigamboni. Tuna maeneo makubwa, tuna maeneo ya viwanda, lakini serikali ishaanza kuwekeza kwenye maeneo makubwa. Kwa mfano daraja letu la Mwalimu Nyerere, tunategemea daraja hili baada ya mkopo kati ya serikali ya China na Tanzania kupitia NSSF ukirudi, daraja liwe mali ya Tanzania ili tupunguze zile gharama za kupita kwenye daraja. Lakini tuna miradi kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoongea, tuna showroom, tuna viwanda vikubwa na wapo wawekezaji wengi wanakuja, lakini wawekezaji wanakuja na mitaji ya kujenga viwanda. Kama serikali tunatakiwa tuboreshe miundombinu yetu hasa barabara. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na taarifa tulizopata za TANROADS, namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha wanafungua miundombinu ya barabara, hasa barabara zinazokuja kuungana na daraja letu kubwa la Mwalimu Nyerere. Barabara hizi zikamilika, ninaamini kabisa yale malengo ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwanza tunaongeza mapato yetu kwa kutafuta vyanzo vipya vya mapato itaongezeka. Daraja la Kigamboni sasa hivi Mwalimu Nyerere tunapata kodi kama milioni 800 hivi. Lakini tunaamini ikifika mwezi wa 10 huyu mkandarasi akimaliza wa barabara hii tutaweza kupata mapato bilioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti inavyokuwa kubwa. Lakini na miradi yetu mikubwa kama hiyo ya showroom. Sisi wilaya ya Kigamboni wilaya mpya, hata wafanyabiashara tunaofanya nao kazi za ukandarasi wengi wamejisajili kutoka Ilala na maeneo mengine. Kwa hiyo tunataka sasa kila kitu kisajiliwe Kigamboni ili tupate mapato na sisi, ili tunaposhindanishwa na wilaya zingine na sisi tujipime. Kwa hiyo sisi tuna fursa kubwa Kigamboni, lakini tunaamini kabisa miradi hii ya kimkakati hasa ya kufungua miundombinu, umeme umefika maeneo mengi, tumeenda miradi ya maji, visima vimechimbwa vingi, bado usambazaji na barabara zikamilika, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoahidi kwamba atahakikisha kwamba visima vile vya maji sasa maji yasambazwe, umeme ufike kwenye maeneo ya kimkakati. Ninaamini kabisa baada ya miezi mitatu minne Kigamboni itafunguka.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.